Lote la hapa tuna
Za halmashauri pamoja na
ofisi na square mita lina square mita 8,000 kwa maana ya maeneo ya ofisi, lakini kwa eneo lote ambalo tuko hapa ambao tumependekeza kwamba taasisi zote za serikali ziwe hapa lina ekari 750.
eneo lote. Ekari 700.
50. Rais hawapo ila wako kwenye.
Nyumba za wafanyakazi mmepanga kujenga wapi?
Rais, kwa maana ya eneo hili bado tulikuwa tunasubiria ridhaa, lakini kulikuwa na eneo ambalo liko huku chini ambalo tulikuwa tunapendekeza kwenye mchoro wetu, na mpaka sasa Mheshimiwa Rais hatuna nyumba hata moja ya mtumishi, lakini tunashukuru Mheshimiwa DC na Mheshimiwa Waziri walituelekeza kuna nyumba ambazo tumepata hivi karibuni kule Bungu Farm. Na
Kwa nini hamjajenga na mnapata hela?
Mheshimiwa Rais, kikubwa hapa ambacho tulikuwa bajeti yangu kwa mwaka ni bilioni 5 point
Bajeti yako ni kiasi gani? Jumlisha yote na development project unayo
ni bilioni 34.
Bilioni 34.
Ndio.
Kwenye development project imepanga kufanya nini?
Kwenye development projects, Mheshimiwa Rais, tumepanga kujenga, kuna soko ambalo kutokana na nature ya Kigamboni hapa wananchi wengi asubuhi wao wanavuka kwenda Kariakoo, kwa hiyo tunajaribu kuona angalau wao na huduma karibu hapa.
Soko si mnajenga na limeshatengenezwa msingi na bilioni 13 ndiyo gharama yake, contract na suasua.
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa.
Sasa nauliza hizo bilioni 35 mlizozipanga kwenye bajeti yenu zinatumika? DC.
Mheshimiwa Rais, lakini tumeanza kujenga nani nyumba ya mkurugenzi, tumeshatenga eneo na tumeshatoa milioni 100 na ujenzi umeanza, lakini kadri makusanyo tunavyokusanya tumeona tuanze nyumba ya mkurugenzi.
Makusanyo yenu yakoje?
Makusanyo yetu kwa mwaka, makusanyo ya ndani ni bilioni 5 na ujumla na bajeti ya serikali jumla tunapata bilioni 30 na 35, bilioni 34 saa nyingine. Lakini tuna changamoto Mheshimiwa Rais kwa sababu ya jiografia ilivyo eneo hili.
Hizo hela zilizopangwa za development zimepangwa kufanya nini?
Kuna maeneo mengine tumepeleka kwenye sekta ya afya kwa sababu ulitusaidia fedha kwa ajili ya majengo. Kwa vile yameshakamilika, tukawa tunatoa hela za ndani, makusanyo ya ndani kupeleka vifaa tiba, na maeneo mengi tumefanya hivyo Mheshimiwa.
Kwani hiyo hospitali imeshaipelekea vifaa?
Hiyo hospitali ya wilaya bado majengo ndio yamekamilika.
Sasa mbona mnasema mnapeleka vifaa tiba?
Ndugu viongozi, naomba baada ya uzinduzi wa jengo la wilaya ya Kigamboni sasa sote tuelekee kwenye ratiba inayofuata.
Hii ni Channel 10. Je, unataka kufahamu mambo mbalimbali kuhusu gesi na mafuta ya petroli? Usikose kuangalia kipindi kutoka Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Ni kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.